Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Tutakuwa na maombi ya kung'oa na kuizima mishale ya adui, na nitazungumzia maana ya mishale ni nini. Lakini tusome kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 18. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 18. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda hila za shetani, au kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali katika falme, juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga utayari miguuni mwenu kwa ajili ya injili ya amani, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule adui. Kuzima mishale yote ya yule adui. Mstari wa 17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Tusome Wakorinto wa kwanza sura 16 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkae hodari. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 4 wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na 4. Neno la Bwana linasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu Wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Haleluya! Huu ni ujumbe ambao tutaenda kusimamia ili twende tukang'oe mishale ya adui na kuizima mishale ya adui. Leo tutang'oa na kuizima mishale ya yule adui katika maisha yetu, kazi zetu, biashara zetu, ndoa zetu, uchumba, mahusiano, afya na kadhalika na kadhalika. Katika kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 2, maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, yaani ule upinde, wanaupinda uta. Uta ni ile kamba inayorusha mishale. Wanaposema wanaupinda, manake wanavuta ile kamba iweze kurusha. Nafikiri wengi wanafahamu mishale na mishale inafananaje, upinde unafananaje, ila walikuwa hawajui maana ya uta. Uta ni ile kamba ya ngozi ambayo inawekwa mshale, alafu anavuta, anarusha, inatoka nguvu kubwa kwenye ile kamba ya ngozi. Wanaitia mishale yao katika upote ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Sasa tujiulize, inakuwaje watu wasio haki wanapinda ute, wanatoa mishale yao katika upote, wanaanza kuirushia wanyofu wa moyo? Kwa nini? Kwa mfano kama taifa la Tanzania, sisi tuliamua kujitenga, kutokubaliana na jambo lolote linalotoka nje ambalo sio la imani ya kimungu. Tukasema tutasimama na Mungu. Waliosema wanasimama na shetani, waliosema wanasimama na sayansi wakasimama kivyao. Sisi Tanzania tukasema Mungu kwanza, tutamuomba Mungu mpaka Mungu adhihirishe, aponye nchi. Na hawa wakawa ndio maadui ambao walikuwa marafiki ndugu zetu, lakini wakageuka kwa sababu hatukwenda nao. Na hata wewe kama uendi na ndugu zako katika mambo yao wanayoyafanya, sio rahisi wakakupenda. Hawa ambao walikuwa ndugu zako wanageuka sasa kukurushia mishale. Hapa anapozungumzia kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 2, hazungumzii mshale ule na uta. Mishale ni nini? Nitazungumza. Subiri. Unaweza ukarushiwa mishale kazini kwako, ukashangaa watu wanakuchukia. Hata humu kanisani kuna watu wanaonisema na ninawajua, baba tunakupenda sana, wanarusha mishale. Sasa nikijiuliza, niliwafanyia nini mimi? Kuwaponya, kuwahubiria, wakawa wazuri, leo ndio wanaorusha mishale. Kwenye huduma yako wanaweza karusha mishale. Sasa hebu jiulize, mimi si baba yenu? Unawezaje ukanivua nguo ukaenda mpaka ukamwambia mke wangu ukasema sijui kawaje, sijui kawaje? Tunapozungumzia mishale ni maneno. Wanaweza kukuchonganisha na watu, pengine wanakutaka uwataki, kwa hiyo wanatafuta namna ya kukufisha, si umewakataa? Ukiwakataa watakuchoma mishale. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukarushiwa mishale hata kama hujamfanyia mtu lolote, kwa sababu wapo kwa ajili ya kuua. Na adui huweza kutumia kinywa. Huwa napenda kusema hivi, kama wewe hauko karibu na Mungu, basi utakuwa karibu na shetani, na ukiwa karibu ya shetani atakupa kazi ya kufanya, utaanza kuwarushia watu mishale.
Mishale ya kuumiza, kuua. Wanaweza kukurushia mishale wafanyakazi wenzako, washirika wenzako ndani ya kanisa moja, mnasali zoni moja, mnatoka mtaa mmoja, kisa labda umewazidi kitu fulani, kisa pengine umefanikiwa. Hawataki kuona unafanikiwa, wanataka kukufuta katika historia ya maisha yako. Wanataka wakufute kabla ya siku zako hazijafika. Mishale ni maneno yanayotoka kwenye kinywa kibaya, ni maneno ya hila, maneno ya uchimbi. Unajiuliza, mtu yumo humu kanisani, mimi namuhubiria humu, ananisema. Unajiuliza, nilimnyima nini? Nilimkosea nini? Natoa mfano tu, natoa mfano. Mishale hawanilengi mimi, wanailenga huduma, wanalenga hiki kinachofanyika hapa, wanawalenga ninyi. Biblia inasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Wanaweza kuanza kusema vibaya ni watu walio karibu na wewe. Na ukiona mtu anapenda sana kukaa mlangoni kwako, aone umepika nini, umekula nini, huyo chunga sana. Kuna watu mimi wanakaa hata redioni pale, unajiuliza anafanya nini? Yuko tu pale anazunguka. Baba, nisamehe. Na mimi huwa sifukuzagi mtu, atachomoka mwenyewe. Mimi watu huwa sifukuzagi, wanafukuzwa na yule aliyenileta hapa. Wanapigwa lakini hawajui kama wamepigwa. Mtu anapata majanga, baada anarudi kuja kukuombea. Mtu yule alikuwa anakusema, baba niombee, nasikia maumivu hapa. Si ulikuwa unanisema? Si umwambie huyo uliokuwa unamwambia akuombee. Nazungumza habari ya mishale. Hivi watu wanatafuta nini? Kaambia mishale hiyo ni lazima ukubali. Biblia inasema tutaweza kuizima mishale yote ya yule mwovu, mishale ya moto. Mtu anatoka huko akikaambiwa, anaanza kuwataki watu huko kanisani. Wewe ulisema, ni maneno yanatoka wapi? Ina maana mtu wa namna hiyo ndiye anayewasema watu. Ukiona mtu anajihami, maana yake kazi yake ni umbea, kuwasema sema watu, anawapiga. Hii huduma haiwezi kufa. Kwa taarifa yenu niwaambie, wewe unayejipendekeza, unayependa kuongea ongea, huduma hivi mwemezi hapi. Mtaniona mpaka nazeeka, nyinyi mnakufa, mimi nabaki. Sasa niwaambie, sigombani na mtu, ila nakwambia usitumie kinywa chako kurusha mishale kwa watu. Usiharibu huduma za watu, usiharibu kazi za watu, usiharibu maisha ya watu. Mimi nimekuzaa kiroho hapa, alafu naanza kuchonga chonga mdomo. Mungu atusaidie. Kumbe watu wengine wanarogwa humu. Wewe unasema nimeenda mahali sahihi, kumbe ndani humu kuna maajenti wamekaa humu humu, kazi yao kufisha vitu vya watu. Wakikuona tena, msiseme hata biashara mnazofanya, hata mahali mnapofanyia kazi, wakati mwingine msiwaambie. Hata mume wako usimuonyeshe kwamba huyu ndio mume wangu. Haya, nimeshangaa. Mimi huku nahubiri kule redioni, watu wanasema, na nikiamua kurusha mimi ngumi hiyo, wewe niache tu. Ukisharushiwa mishale kwenye fahamu zako utalolonga. Kwetu anasema kulolonga, unavujia matakoni. Mtungi nani anaujua? Nenda kaangalia ulipokaa pale, pana unyevunyevu, ndio watu wenye kurusha mishale walipo, wanavuja. Mazuri hawezi kusema mazuri, wasema mabaya. Ukiimba hata sema lione kwanza lina sauti gani, nguo aliyovaa muone, viatu kanunua siku kwenye mtumba, kwenye gulio. Wewe maneno ya nini hayo?
Mahali pa kuja kuua watu. Hapa watu wanaozaga watu fulani anatembea. Sasa mimi najiuliza, hizo habari mnazipataga wapi nyie mashetani? Usikae na watu, usisalimiane na watu, usiseme na mtu, usimbebe mtu kwenye gari ya kwangu ile. Mimi naweza kumbeba mtu yeyote. Siwezi kuzuiwa na mke wako au nani asibebe mtu, mimi nabeba mtu yeyote. Jamani, mapepo yana kazi kwa kweli. Wanangu, mimi hata nikikubeba kwenye gari, weka kuja na ex nani. Kama wewe unataka gari, si uje upande, sio pale. Mimi nawazuiaga msipande gari pale. Nauliza, nazuia mtu asipande gari? Ile wabebaki. Wabebi. Au tena watakuja siku moja watamwambia mke wako, huyo mama unayemuona huyo. Aya. Mishale, mishale. Wanangu, punguza kurusha maneno kwa watu. Hamwezi kubarikiwa mkiwa kwenye nyumba hii. Utabarikiwa pale ambapo umefuata kilichokuleta. Ulikuja mgonjwa ukapona, basi endelea kwenye uponyaji huo. Sio tena wewe ugeuke kuwa sasa silaha ya maangamizi kwa watu. Unageuka sasa unaanza kuwa nani nyuki. Wagosha. Beleshi. Ndoa za watu zinarushiwa mishale. Msije mkaniulia mke wangu. Mimi mke wangu hafi leo. Niwaambie hafi. Hafi. Mimi nakwambia hawezi kufa leo. Nimemtunza vizuri na nitaendelea kumtunza, nitaendelea kumlinda. Usitumie kinywa chako kumuua yule mama, na hafi, mimi nikwambie. Na usiue mtu yeyote huko kanisani kwa kinywa chako. Siwezi kusema mishale inatoka kwa watu wabaya, inatoka humu humu. Ndugu zako ndio wanaweza kukuua. Kuna watu wanajua taarifa za watu zote. Chupi aliyovaa leo, skin tight ya rangi gani, wa Mungu. Kazima hajazima, kiatu alichovaa cha kuazima. Unajuaje ulikuwepo wakati anazima? Kuna mishale mingi ya maadui zako wamekurusha. Maneno ndio uchawi namba moja. Angalia walikuwa wanamsema rais. Hajafa, wameshaanza kusema kafa. Tayari mishale. Na wengine wakati wa kampeni walikuwa na waganga wanatembea nao wamevaa mikuki mgongoni. Sasa kama wewe kila saa wanakuroga na una Mungu, watakuacha. Uchawi ni maneno mabaya unayowanenea watu. Sisi tumepewa kinywa cha kubariki, sio kinywa cha kulaani. Laana ni maneno yanayotoka kwenye kinywa cha watu wabaya. Uchawi ni maneno, ushirikina ni maneno. Wana wa Mungu, mjiangalie sana. Unaweza ukajikuta unakuja kufa vibaya. Unaishi maisha mateso kwa sababu ya kinywa chako. Unarusha mishale kwa watu. Baada ya kukusanya, wewe unatawanya, unaua. Mungu hajatuumba ili tuuane kwa maneno, ametuumba ili kubariki, kukusanya, kuwafanya watu wawe wamoja, upendo. Ukiona ndugu wameanza kupatana, ujue Mungu anakaribia, Yesu anakaribia kurudi. Kabisa. Upendo wa ndugu. Upendo wa ndugu. Unajua mtu anaweza akakwambia jambo likakutia hofu. Ni mshale, kwa sababu maneno ndio yanayosababisha taarifa mbaya. Taarifa mbaya inasababisha mtu kuhuzunika, kufadhaika, Na kuanza kuogopa, na hatimaye anaweza akafa. Kioro, angalia huyu kasikia tu redioni kwetu, maanake tuliweka kakipande kadogo, kasikia huyo binti chini. Na sio huyu tu, wengi wamezimia. Dar es Salaam huko ndio sisemi wale machinga ambao walikuwa Magufuli amewapa uhuru kufanya biashara popote. Maneno umesikia taarifa mbaya inapokuja kwako, Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuizima mishale ya moto ya yule muovu. Mishale ya moto ni maneno yanayotoka kwenye kinywa chenye sumu. Mtu anakulaani, mtu anakusemea uongo, taarifa ambayo unaipokea. Na ndio maana mimi huwa sipendagi kutoa taarifa za misiba. Mimi hata kama nimefiwa nitakuja hapa nitahubiri, nitasema mwisho tena nitalizungumza kwa wepesi ili kulidilute lisiwe na nguvu, kwa sababu hakuna mtu anayependa kufiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mishale yoyote ya moto inatoka kwa yule muovu, anakugawia wewe ambaye ni mtumishi wake, huna kazi ya kufanya, kwa hiyo anaitumia. Na yule aliyeambiwa sasa naye anaanza kumrushia yule aliyesemwa. Angalia watu wanapogombana. Mimi nilishangaa taarifa za wale wakina mama niliwapatanisha hapa, nilizikuta da, sijui nani akapigana chooni, nikazikuta da, nikasema hivi kuna mbweha wadogo wadogo humu. Na nataka hii taarifa mama naye asikie kwamba nimesema. Nimesikia. Nikasema hivi, nina washirika pale au ni mapepo. Unaona wanavaa magauni na wengine wanakaa mpaka viti vya mbele hapa karibu na mimi. Karibu na baba. Hivi kumbe kujenga kanisa hili ndio vita yote hii. Unajua kinachopigwa ni hii kazi inayofanyika. Sipigwi mimi. Mimi hata kama hata uchungaji bado nitaendelea kula, nitaendelea kuishi mpaka Mungu atakaponichukua. Sio kazi hii. Mimi sikuanza na kazi hii. Lakini mnapigwa vita ninyi, sio mimi. Na ukisikia mtu mbaya ananisema, mwambie piga magoti nikuwekee mkono. Piga hiyo pepo. Hilo ni pepo. Hivyo unaweza ukatumiwa na shetani bila kujua. Kuna somo nilifundisha 2016, usitumike wala usimtumikie shetani bila kujua. Unapopeleka taarifa yoyote mbaya kwa mtu, huyo mtu ana kifua gani cha kuipokea hiyo taarifa? Kwa mfano ukaja ukaniambia, baba, nimekutana na mke wako kapakiwa kwenye gari fulani lenye rangi fulani, hujaniua, hujaniua, nikifa. Ndio maana mimi nashukuru Mungu sijawahi kugusa simu ya mke wangu kujua kuna majina gani, ameandikiwa message gani, wala hata namba za simu sijui. Sijui mshahara wake mpaka amestaafu sijui. Sijawahi kumuuliza hata mshahara anatumiaje, sijawahi. Na sijawahi kuuliza huko kazini ana rafiki gani, sijawahi. Ndio maana unaniona mimi naendelea kuwa kijana hivi, nisije nikafa. Ukipenda kupokea taarifa utakufa. Na ninyi wanawake mnaopenda kusikiliza maneno ya ovyo ovyo mtakufa haraka. Acha kuchunga kuzungumza maneno yasiyokuwa na faida. Mama yule akaniambia, naona baba una walinzi siku hizi. Nikamwambia walinzi wa mbwa au walinzi gani? Mimi nalindwa na mtu hapa. Naendesha gari kutoka Dar es Salaam usiku wa manane, sina mtu wa hata wa kunisaidia hapa. Alafu mtu ati aje akae hapa anasubiri nipande gari na mtu. Ya, hakukiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanapokurushia mishale kutoka kwenye ulimwengu wa roho, wanatumia watu. Usije ukafikiri anayetumika ni shetani, unatumika wewe badala ya shetani, unawaumiza watu. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa kule zamani, Rusia akawa amebeba mimba. Rusia si mnamjua? Na sasa hivi amejifungua, sasa hamjui, amejifungua mtoto wa pili. Wamama sasa wanaenda, Rusia jamani, kashike tumbo la mwanao, sio tumbo la mtoto wa mwenzio. Wewe unaenda kushika tumbo la mwenzio au mtoto la mwenzio, eti jamani, unamshika wa nini? Wewe ni mume wake. Eti unaweza ukashika tumbo la mtoto wa mwenzio kisa amebeba mimba. Si uchawi huo? Hiyo mimba ikitoka, sio atasema ndio mchawi wake. Mishale tutaing'oa leo na kuizima hiyo mishale yako. Unaruka biashara za watu kwa maneno yako. Mishale sio ile ya kwenye upote, sio ya kwenye uta, ni maneno. Kama una kazi ya kufanya, nenda kalale. Kafanyeje? Kalale. Tena ikiwezekana bwana kokoko, jivaa suti, kalale kitandani ulale. Mishale ni maneno mabaya. Kuna mishale mingi ambayo inarushwa kwenye maisha yetu. Hata magonjwa unayoyaona usije ukafikiri ni uchawi unaotoka kwa shetani au kwa wachawi. Mtu mwingine anaweza kaa na kusema vibaya, ukasikia kitu kinakuchoma. Hata hivi vichomi mnavyosikia sio vichomi, ni maneno yanaenda kama mapepo. Kwa sababu maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mtu ambaye ana dalili za uchawi yanaenda moja kwa moja yanageuka kuwa mishale ya moto. Ndio nasikia umechomwa. Siku moja nilikuwa nimelala mchana, huwa napenda mimi kulala hapo mchana, wanaita fiesta, angalau hata dakika 10 15. Nilipokuwa nimelala nikasikia macho kama kuna mtu ananitoboa. Nikajiuliza kitu gani kimenichoma na nimefumba hivi macho. Watu wanakusema huko, inageuka kwa mishale kwamba atoboke macho. Sitoboki macho ng'o. Kama hivi alikutoka ili kwa gari kwenye ajali. Sasa hii maneno ndio yatanitoboa mimi. Ndio maana tunataka tufanye kazi ya kuichomoa hiyo mishale waliokuchoma. Tuizime hiyo mishale ya moto waliokurushia. Tuinue mishale ya hiyo muovu inayotoka kwa watu wabaya wanaokusema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kijana wangu yule aliyeasi kule Kagongo, eti alichimba shimo kaburi, anaambia washirika wake ameandika jina. Unaona uchawi na washirika eti wanamuomba Mungu Mwemezi afe, wanamzika kwenye shimo, wanasema tumeshamzika kabisa, wanashangilia. Mimi nimekulipia mahali pale umeoa, ulikuwa hujui tamtamu, ukaijua tamtamu pale. Nimekufundisha hata kuvaa, leo unanizika mimi. Mimi aya. Unajua mtu asiyekujua anaweza akakuchukua kama kilo moja. Mimi sio kilo moja. Renki nilionayo sio ya kwao. Unajua watu wengine anaponiona na cheka cheka, ni mtu wa kawaida, nakula ugali na lala tu chumba kimoja, sina hata sofa set. Wako watu hapa sema, mume sana nini bwana? Hana hata kochi. Kochi la nini? Kochi ni nini? Sisi kwetu kule nyumba hata kama ina vioo wanawekaga nyasi na wanakaa. Kwani kuna shida gani? Nyumba ina vioo bado watu wanakaa na viti wanaviacha wanakaa chini. Wewe ukifa unaenda na kiti, unalala kitanda cha sofa. Hata ungekuwa na mali kiasi gani utaiacha tu. Magufuli ameacha vingapi? Si vingi. Tutambeba huko kwenye kajeneza, tutampeleka pale, tutamhifadhi, yameisha. Kwa maneno kusema watu, waache watu wale raha, wale maisha yao. Mtu uwe huru kufanya unachokitaka, kula unachotaka, kuvaa unavyotaka. Kwa nini wakusema? Wamekufunga mpaka tumbo lako kwa sababu wanakusema uzuri tu unachangia. Maana uzuri unaweza ukakukosesha hata vitu vingine. Umeona na mwanaume ana hela, kosa. Peke Hata kama sina nyumba, bado mimi ni mtu, nina uhuru wangu. Ndio maana nakuja hapa na mwabudu Mungu, mnaniheshimu. Kwani hii heshima nilionayo inafanana na sofa set? Nitatembea nayo kuliko hata ninyi niliookoa. Na wewe unauliza kipi chenye heshima? Ninyi mliookoka mkawa watu, au kuwa na sofa set na nyumba kubwa kama kanisa hili? Kipi cha thamani? Roho yako au gari au nyumba? Sasa unaweza kusema mimi mimi ni tajiri kuliko hata matajiri walioko Kahama hapa. Kila siku nawaambia mimi ni tajiri. Na wewe ni tajiri kwa sababu umekaa katikati ya matajiri. Ninyi ni matajiri. Mmetajirishwa. Haleluya. Kwa hiyo mtu anapokunenea maneno mabaya anarusha mishale. Mimi natoa mifano kwangu, sisemi kwa mtu mwingine. Mtu anaposema maneno mabaya anakurushia mishale. Na hiyo mishale unatakiwa ing'oe. Hiyo mishale unatakiwa uizime mingine inayokuja. Kwamba nataka kunitoboa macho. Sitoboi macho, sitoboi. Haleluya. Biblia inaonyesha kwamba wapo watu wabaya ambao wanatupinga na wakati mwingine wanaturushia mishale ya moto kwenye vinywa vyao, kutoka kwenye vinywa vyao. Wakati mwingine Mungu huweza kutujulisha mambo yaliyopangwa kutoka katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukaota ndoto. Mimi mtu aliyenisema nilimuota kama nyoka aliyeingia katikati ya kundi. Nikamuona anaingia. Ana kichwa kadogo. Kakichwa. Naambia watu nyoka huyu, watu hawamuoni. Nikasema nyoka huyu. Na rangi yake, sijawahi kuona nyoka anayefanana na samaki. Nyie huku samaki hawapo wenye rangi hiyo. Wako sato wekundu. Na yeye alikuwa nyoka mwekundu wa namna hiyo. Naambia jamani, piga huyo nyoka. Akasema ole wake, kwa sababu amejisalimisha akakimbia, hajamng'ata mtu. Kapita miguuni kwa watu, anakimbia kwa kiwewe. Na akasema tayari tumeshinda. Na watu wote wakawa na amani. Nyoka, mishale yoyote iliyoko ndani ya kanisa leo tutaing'oa. Umerushiwa mishale imekuchoma, tutang'oa. Ile inayokuja tutaizima. Ndio kazi tufanye. Mtu we huru. Hatujaokolewa ili tuwe tunatembea tu tunaogopa watu. Nilikuwa nawaambia hapa wakati nafundisha. Wewe unaogopa kuchekwa? Unaogopa kusema? Sijazaa ndio unataka ubebe hiyo mimba uingize. Subiri mwenye kuingiza atafanya. Kwani unaweza kumsaidia aingize? Si yupo mwenye kuingiza. Mimi hata ukinisema, ukiniona unaona aibu wewe. Anayeaibika wewe uliyekuwa unanisema. Kwani mimi najua ulikuwa unanisema? Ukiniona sasa, nilikuwa namsema jana baba. Utaona anageuza kishingo. Unapata shida, mwisho utapata kiharusi bure. Mishale ni kitu kibaya. Maneno ni uchawi. Tuache kuharibu huduma za watu, tuache kuharibu maisha ya watu, tuache. Wengine mpaka wanarusha message kwa watu. Wewe unafanya nini huko? Wewe ulimleta? Kama ameamua kukaa nyumbani, mwache akae. Siku akipenda atarudi. Kwani wengine wote si walikuwa wako huko vijijini, si wamerudi? Wote mnakaa hapa, si mnasafiri, mnaenda mnarudi, mwisho mkaacha hata na kanisa, mwisho mmerudi. Hamjarudi. Wengine walihama kanisa, leo si wako hapa. Waliokuwa wanasema vibaya wakiniangalia wanainama. Wanainama, sisi tunainuka. Wanaona aibu, sisi tunacheka. Kwa hiyo akikusema, waambie mwache kunisema. Lakini wakikusema, puuza maneno yao. Mishale ni mibaya. Kanisa halitaki kuwa na watu wa namna ile. Kama umekuja kwa sababu ya kuja kueneza habari mbaya, kulichafua kanisa, kuliharibu, kuharibu huduma, na hapo uende Siku moja wamama wawili walikuja ofisini wakanipigia simu, baba nakuja, kuna nini? Wakasema kwa kweli tumekuja kuomba msamaha. Ni tulikuwa tunakusema ninyi mliokuwa mnaanguka mapepo, yaani walikuwa na majini kuliko hata kawaida. Nikasema baada ya kupona ndio mkapata nguvu ya kunisema. Wanajilizaliza, mimi nawaangaliaga tu. Unajua mimi ni mtu wa huruma sana. Yaani nakuhurumia kwa sababu hujui hasara utakayoipata kesho. Na Mungu anaweza akakuacha ukaongea ukafika mahali sasa ukapigwa. Huyo adui anayekutumia lazima akugeuzie kibao, akunyonge kabla wewe hujageuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliona anang'atwa na mbwa kisigio, kwenye kisigio. Yaani alipewa taarifa kwamba unaenda kufa kwa ukimwi, akapuuza. Unaweza ukaota unang'atwa na kitu, Mungu anakupa tahadhari kwamba huo ni mshale, utageuka kuwa mauti. Wengi hapa si mnaambiwa, si mnaonyeshwa, si mnaonywa, lakini watu kwa sababu hawana nafasi ya kumsikiliza Mungu zaidi ili aweze kuwasaidia kuepuka yale majaribu ambayo adui alikuwa ameyatengeneza. Mwingine aliota mbuzi anakula nyasi mbele ya duka lake, ulikuwa mwisho wa kufilisika kwake. Kwa tunajulishwa au tunafahamishwa mambo yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anaweza akafikiri mimi simjui yeyote huyu. Mimi nikisha kuwekea mkono siwezi kukusahau. Na ninaweza nikajifanya kama nimekusahau, kumbe najifanya kama sijakuona wala sikujui. Na wengine wananipitaga mjini hapa, hawanioni. Bwana Yesu asifiwe. Roho za shetani ambazo zinatumwa katika ulimwengu wa roho zinakuja kama mishale. Maneno, kwa mfano mtu unamteta. Siku moja mtu hapa akawa anasema, bora ningekufa kabisa, nimepona, bora ningekufa. Mnaabudu pamoja na niombea mtu eti kife. Jamani. Jumapili niliwaambia roho ya ushirikina tuiache. Kumtafuta Mungu na kutafuta maneno na kutafuta vitu ni ushirikina. Sasa uchawi wa maneno, kuombea watu wafe. Humu tunaweza kuombea watu wafe, tunaombea watu wafufuke. Nauliza jamani, kanisa hili tunaombea watu wafufuke, wapone au wafe? Sasa mbona mnasema watu wafe? Mnageuza yale maombi ndio inageuka kuwa mishale ya moto. Kwa hiyo roho za shetani au mishale inayotoka kutoka ulimwengu wa roho wa giza hutumia watu walioko karibu na wewe. Marafiki zako unaowaamini sana. Na mara nyingi napenda kuambia, huu urafiki mlionao sio urafiki, ni bandia. Marafiki unaoamini wanaweza kukuendea mahali popote, iwe kwa waganga au kukuendea kwa mashehe, wakutumie majini, wakuue. Rafiki ndiye anaweza akaiba hata nguo yako ya ndani, mtu wa karibu yako. Huwezi kuamini, socks zinaibiwa, underwear zinaibiwa, shuka zinaibiwa. Ni watu wa karibu tu. Sasa unajiuliza anapeleka wapi? Hivi mimi naweza kurogwa mtu akapeleka underwear yangu au socks akapeleka kwa mganga mimi? Yaani wewe uchawi ulishapitwa na wakati. Bariki hii hamna. Na wewe usikubali. Msio na urafiki usiokuwa na maana. Wewe kuwa rafiki wa Mungu, Mungu akuinulie watu watakao.
Usikubali kukandamizwa, usikubali kukataliwa. Wewe umepata kibali cha kuitwa mwana wa Mungu, bali wote waliompokea aliwapa kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Na kwa kuwa unaliamini jina lake, tupa mshale wa Bwana wa kushika. Kanisa sisi sio watu legelege, sio watu wa kuonewa onewa watu hivi hivi. Eti mlokole. Mimi unaweza ukashindana na mimi kwenye ulimwengu wa roho. Najua mimi nitasimama wapi nikupige. Na kwa kuwa mimi ni mwana wa Mungu, nalindwa na nguvu za Mungu. Na malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wale wamchao. Kama mimi namcha Mungu, ataweka malaika. Watakufyatulia mbali na mamishale yako huko. Tumia hiyo mamlaka mliopewa. Kanisa ndembo ndembo. Kitu kidogo, kichwa kichwa baba. Tumbo tumbo tumbo. Baba mgongo. Hamkui. Hapa ninyi ndio mngekuwa mnarusha mishale huko. Mnaleta mishale huko. Mnarusha huko. Msirushe huko, rusha huko. Usirushe mishale kwenye kundi, rusha huko kwa maadui. Rudisha ile mishale, zima ile mishale, usirushe huku. Nilikuwa naangalia filamu moja ya Kichina, wanapigana vita. Sasa nikawa najiuliza, mbona hawauani? Wote wamevaa makombati, lakini hawa wanajuana zile kofia walizovaa, sawa, na kofia za maadui ni tofauti, lakini wote ni weupe. Hawa ni Waarabu, hawa ni Wachina. Wachina wanapopigana vita wanaongea maneno yao ambayo wale Waarabu hawajui. Kwa hiyo akishasikia hao, basi anajua huyu mwenzangu huyu apigi risasi kule. Hata kama wamejichanganya na Waarabu, wana notice yule Mwarabu, wanapiga yule Mwarabu. Sisi huku hatujui kwamba huyu ni mwenzetu, unamrushia. Umeambiwa kurusha mishale huko. Mishale isiruke kwenye kundi, iruke wapi? Kwa maadui. Magonjwa hayatakupiga, utaendelea kuumwa, utaendelea kuwa mgonjwa, utaendelea kuonewa. Lakini kama unawarushia wenzio mishale, magonjwa hayaishi. Utaendelea kuumwa tu. Tutaita mishale ya Bwana ili kuharibu kila aina ya wakuagiza, mashetani, mawakala wote, mapepo, magonjwa. Yaani tufanye hiyo kazi. Tunataka tufanye serious. Kila mtu hapa afanye hiyo kazi. Kuhakikisha hii mishale hamna. Wana wa Mungu, mimi nimekuwepo hapa. Nimeona vitu vingi sana. Nimesikia mambo mengi. Kama mimi ningekuwa na kamoyo kadogo, ningekuwa nishaondoka zamani. Lakini ninajua aliyeniita. Hajaniambia niache, ameniambia niendelee tu, nikomae. Niwe mgumu zaidi kuliko matatizo unayosikia. Uwe mgumu kuliko taabu unazokutana nazo. Uwe mgumu kuliko magonjwa ulionayo. Uwe mgumu kuliko maneno wanayosema. Kuwa mgumu. Wasukuma na jina wana neno moja. Kamara. Unafanyaje? Kwa lugha ya Kiswahili, komaa mwanangu. Ufanyaje? Komaa. Ukijifanya nane nane hapa, watakupeleka tu. Na tunakupenda. Na bado una kazi ya kujenga ufalme wa Mungu. Kuna wengine hawajazaa, wanatakiwa wazae watoto. Wanyonyeshe watoto, waache watoto hapa. Unakufanya bila mtoto wewe hapa? Hamna, mimi nakataa, talia mimi. Au niliyemuona. Na unajua baba akilia, si unajua ni matatizo hayo. Mimi nikilia mbele yenu itakuwa sio nzuri. Ni bora nicheke, nifurahi ninapoona mnabarikiwa, mnafanikiwa, mishale inang'oka, mishale inazimwa, maisha yenu yanaboreshwa, mnakuwa na maisha mazuri, hamuonewi na mtu. Ndio furaha yangu kuona mtu yeyote akuonee. Ndio maana Tanzania tulikuwa na mwamba mmoja shujaa anaitwa Magufuli. Alisimama kidete, akajitoa maisha yake. Leo hayupo, watu wanauliza sasa nani atasimama? Wapo, wewe Simama. Utasimamia yale aliyokuwa anayaamini, utayaendeleza yale aliyokuwa anaamini, utawaambia watu juu yale aliyokuwa anaamini. Basi legacy yake itafanya kazi. Na hakuna mtu atakayetuyumbisha hapa. Na mimi nitasimama kutumia madhabahu hii kusimama. Sema. Asiwepo mtu wa kutuonea sisi. Ukishaokoka asiwepo mtu wa kuonea au kitu chochote cha kukuonea wewe kisiwepo. Kwa nini wakuonee? Kwa nini? Wewe umewekwa huru, mbali na dhambi, mbali na magonjwa, mbali na mateso. Alafu wewe ndio mtu wa kupigika. Njaa wewe, magonjwa wewe, shida wewe, kunguni wewe. Na kuna wengine wana roho za panya. Yaani wakiingia mahali panya wote wanahama, wanakuja kumfuata huyu mtu wa panya. Mimi mbona ninakolala watu? Roho za uharibifu, usumbufu, ni mishale. Chandarua yako ndio inaliwa, miguu yako ndio inaumwa panya, sijui kunguni ni wewe. Hapana, usionewe. Sio kazi yako kuonewa. Yesu alikuja kutukomboa na laana zote na mateso yote na maonevu yote ya yule muovu. Biblia inasema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi, pamoja na hiyo mishale unayorushiwa, pamoja na magonjwa ulionayo, pamoja na mateso ulionayo, pamoja na mwanaume anayekupiga barazuri. Ni baradhuli mume wako anayekupiga. Na kama humo humo unapiga mume wako, mke wako, we baradhuli, nenda kanishtaki. Sasa mume zikanitukana. Wewe umekuwa ngoma. Shaenda akanunue ngoma apige. Ukipigwa ndio unalala. Na wewe kama hujapigwa hulali. Anakudunda kweli, atakutoa meno, nani atakuoa? Akisha kuacha. Wewe mkulia vipi? Ulikuwaga wapi siku zote? Kunyanyasa wewe uko nchi huru hapa. Tulishapata uhuru sisi. Hapo tukapewa uhuru wa mbinguni. Tunatawaliwa na Mfalme Yesu ambaye ametufia akatuweka huru mbali na mateso. Kataa kuteseka. Yaani mapepo yasiwe halali yako, wala mtoto wako asionewe na mapepo. Nyumbani kwako wasije kutembea hao mapepo, wala usiwape chakula kwenye sahani yako. Kataa. Lazima uwe serious. Ukija huku wewe ni mtu mwingine, na ukiwa huko kijijini ni mtu mwingine huyo huyo. Fire, fire, fire like fire. Huwezi kuwa fire alafu ukawa maji. Fire is fire, burning fire. God is burning fire. Kama Mungu ni moto ulao na wewe ni mwana wa Mungu wa moto ulao. Choma. Wakuone wakuogope. Usionewe. Sisi tunashindaga hata kesi bila kweli. Unaenda kupiga kufanya nini? Huko hapo naambia Baba, unajua haki yangu. Baba, simama na mimi. Mimi nilipo na hiyo kesi ilipo, maana jina lako liko kule. Mwambie Baba, tuma malaika wa kusimama kwa niaba yangu. Kazi imeisha. Sasa nisaidie. Mimi siendi kujiuza. Siendi kununua haki yangu. Unaonewa. Haki yako inachukuliwa. Kila kitu kifanyike. Kila utakachokikusudia, Biblia kwenye kitabu cha Ayubu anasema utakusudia neno nalo litatendeka, litatimia. Kwa nini wewe ukusudie alafu lisitendeke? Maana yake wewe hujaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mungu hajakujua. Wanaojulikana na Mungu huwa hawaogopi chochote. Mimi hapa nimewafundisha mafundisho mengi ya kuandaa kama askari, lakini subiri watoke huko. Akiambiwa kitu mikojo, unajikojolea mtu mzima, kisha umenena, umesema sema mpaka utapike. Haleluya. Tukang'oe mishale. Fanya kweli, sio ufanye vituko vituko ung'oe hivi. Ng'oa kwenye ufahamu wako, pengine umepigwa mishale, ndio maana unaonewa.
Unakataliwa na mume wako? Kwa nini unakataliwa na mke wako? Kwa nini hampatani? Kwa nini magomvi, magonjwa yako juu yako ni mishale? Ng'oa hiyo mishale kwenye ufahamu wako, ng'oa mishale kwenye maisha yako, ng'oa. Twende tukaombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, jioni ya leo umetupa mamlaka ya kung'oa mishale yote ya yule adui na kuzima mishale ya moto yenye kuua, yenye kuharibu, yenye kuangamiza, yenye kuua, mishale ya mateso kwenye maisha yetu, mishale ya magonjwa kwenye maisha yetu, mishale ya faraka katika ndoa, mishale ya kuharibu mahusiano katika ndoa, mishale ya kuharibu marafiki, mishale ya kazini, mishale ya kuua kazi, mishale ya kuua biashara, mishale ya kuua mahusiano. Toka kwa jina la Yesu. Na moyo mishale jioni ya leo, mishale ya mateso, mishale ya kuonewa, mishale ya utasa, mishale ya ugumba, mishale ya magonjwa, mishale ya maneno mabaya, mishale ya tauni, mishale ya wewe urukao mchana, mishale ya tauni ipigayo gizani, mishale irukao mchana, maneno yaliyonenwa juu yako, maneno mabaya ambayo yamerusha yakageuka kuwa mapepo, toka kwa jina la Yesu. Jioni ya leo ninang'oa mishale iliyochomwa kwenye mwili wako, mishale iliyong'oa kwenye maisha yako, mishale ya kisukari, mishale ya ukimwi, mishale ya mapepo, mishale ya magonjwa, mishale ya kuonewa, nang'oa kwa jina la Yesu. Nimepewa mamlaka ya kung'oa hiyo mishale. Amesema tuvae silaha zote za Mungu tupate kuiweza silaha zote tulizovaa na mishale yote tuliyorushiwa tuweze kuing'oa. Ng'oa hiyo mishale kwenye mwili wako, ng'oa hiyo mishale kwenye ufahamu wako, ng'oa hiyo mishale kwenye kazi yako, ng'oa hiyo mishale kwenye biashara yako, ng'oa hiyo mishale kwenye ndoa yako, ng'oa mishale kwa watoto wako, ng'oa hiyo mishale kwenye miguu yako, ng'oa, ng'oa, ng'oa kwenye mgongo, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwenye damu yako, ng'oa kwenye akili yako, ng'oa kwenye kazi yako, ng'oa kwenye mahusiano yako, ng'oa kwenye biashara yako, ng'oa kwenye uchumi wako. Be serious. Mkemea adui. Rebuke the mighty, I rebuke the evil spirit in the mighty name of Jesus. Kila mishale, any arrow from the darkness, kingdom of darkness, ng'oa kwa jina la Yesu. Mishale ya kuharibikiwa, mishale ya uharibifu, mishale ya mateso, mishale ya kuonewa, mishale ya kuonewa, mishale ya kukandamizwa, mishale ya kunenwa vibaya, mishale ya maneno mabaya, mishale ya kuua, mishale ya maneno ya kushusha moyo na kuvunja moyo, mishale inayokufanya wewe ujichukie, mishale ya kukufanya wewe usionekane kwa watu. Toa, toa, toa hiyo mishale, ng'oa hiyo mishale kwa jina la Yesu. Ng'oa hiyo mishale kutoka mashariki, ng'oa hiyo mishale kutoka magharibi, ng'oa hiyo mishale kutoka kaskazini, ng'oa hiyo mishale kutoka mashariki, ng'oa hiyo mishale kwa jina la Yesu. Hata mlete upepo wa kisulisuli, hatuogopi upepo wenu, hatuogopi hayo mabalaa yenu. Tunang'oa hiyo mishale kwa jina la Yesu. Ng'oa hiyo mishale jioni ya leo, ng'oa hiyo mishale ya kutupiwa, mishale ya kunenwa vibaya, mishale ya kukandamizwa, mishale ya kukosa kazi, mishale ya kufukuzwa kazi, mishale ya kushambuliwa kwa maneno ya kichawi. Ng'oa hiyo mishale, ng'oa, ng'oa, ng'oa hiyo mishale. Jioni ya leo haitakaa kwenye mwili wako, jioni ya leo haitakaa kwenye ufahamu wako, jioni ya leo haitakaa kwenye maisha yako. Ng'oa kila mshale uliotoka kaskazini, ng'oa; uliotoka mashariki, ng'oa; uliotoka magharibi, ng'oa; uliotoka kusini, ng'oa. Ng'oa mishale kwenye maisha yako. Ng'oa, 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 ng'oa mishale yote, ing'oe, isikuzoee,
Sehemu za siri tunang'oa, iwe kwenye macho tunang'oa, iwe kwenye kichwa tunang'oa, iwe kwenye mgongo tunang'oa, iwe kwenye masikio tunang'oa, iwe kwenye meno tunang'oa, iwe kwenye masikio tunang'oa, iwe kwenye damu tunang'oa. Everywhere, everywhere, fire, fire! Mishale yote ichomoke, mishale yote iteketee, mishale yote izimike. Choma, chomoa, chomoa, chomoa hiyo mishale, mishale ya yule mwovu iachie maisha yako. Holy Ghost fire! Choma, chomoa, chomoa, chomoa mishale yote, chomoa mishale yote, chomoa mishale yote, chomoa mishale yote kwenye maisha yako ya kunena vibaya, maneno mabaya, maneno ya laana, maneno ya manuizo, maneno ya maapizo, maneno ya uchawi, yang'oke. Mishale yote ing'oe, ing'oke kwenye tumbo lako la uzazi. Unasikia vitu vinachoma, unasikia vichomi kwenye tumbo, hiyo mishale leo inang'oka, hiyo mishale inang'oka kwenye tumbo lako, hiyo mishale inang'oka kwenye kiuno chako, hiyo mishale inang'oka kwenye miguu yako, hiyo mishale inang'oka kwenye macho yako, hiyo mishale inang'oka kwenye masikio yako. Na wachawi na shetani na mawakala wake, nang'oa, ng'oa mishale ya magonjwa, ng'oa mishale ya mapepo, ng'oa mishale ya mateso, ng'oa mishale ya maonevu, mishale ya kunyanyasika kwenye ndoa, mishale ya kunyanyasika kwenye mahusiano, ng'oa mishale hiyo, ng'oa kwenye maisha yako, ng'oa kwa jina la Yesu. Mishale ya kufukuzwa kazi, umefukuzwa kazi kwa kuonewa, hiyo mishale jioni ya leo lazima iachie kwenye maisha yako. Mishale ya kupata ajali, mikosi na balaa juu yako, ng'oa hiyo mikosi iliyorushiwa, hayo mabalaa iliyorushiwa, hiyo nuksi iliyorushiwa. Biashara yako imekwama, kazi yako imekwama, maisha yako yamekwama sababu ya mishale ya mapepo. Mishale ya moto ing'oke, izimike. Zima mishale ya moto, zima mishale ya moto, kutoka mashariki ing'oke, kutoka magharibi ing'oke, kutoka kaskazini izimike, kutoka mashariki umerushiwa. Hiyo mishale yote inazimika, hiyo mishale yote inazimika, ya moto inazimika, ya yule mwovu inazimika. Kwa jina la Yesu Kristo tunazima mishale yote ya maonevu, ya mateso, ya kugonjeka, ya kukandamizwa, ya kunyanyasika, ya magonjwa, ya mapepo, ya majini, toka kwa jina la Yesu. Mishale yote iungue, mishale yote iteketee, mishale yote iungue, mishale yote
Unaelewa